Yaani starehe utakayoipenda wewe ambayo si haramu kwa serikali.
Lakini vipi kuhusiana na hizi story ya kwamba kuna biashara haramu ambazo huwa zinaendelea hususan nyakati za usiku?
Biashara haramu ni ipi? Hii ya wadada kuuza miili yao?
Kumbe mwenyekiti unaifahamu?
Sasa hili sio swala la mimi kulifahamu.
Vipi hiyo biashara ni kweli ipo au ni watu wanazungumza tu?
Hata viongozi wa nakwambia hivi, sio mimi kulifahamu peke yangu kama kiongozi wa sehemu husika.
Kwa hiyo unakiri wazi ya kwamba hilo jambo lipo.
Linafahamika mpaka na viongozi wa kitaifa, kwa sababu hawa wadada wanahudumia watu wa
Unaposema viongozi wa kitaifa hao ni una uwezo wa yani ukathibitisha kwamba wanafahamu kivipi, yani unatuthibitishia vipi?
Sasa unajua kuna privacy za watu, huwezi taja majina ya watu.
Kwa hiyo moja kwa moja kama kiongozi unasema kwamba unakubaliana na hilo jambo ambalo linaendelea kwenye mtaa wako, si ndio hivyo?
Mimi sikubaliani nalo, ninafanya msako kila mara na wakamata hawa wadada na wapeleka sehemu husika ambapo ni vituo vya polisi. Wakifikishwa mahakamani, nimeshamfuatilia mpaka hakimu mfawidhi wa Maromboso mahakama ya mwanzo ameniambia katika vifungu vya sheria ya nchi hii hakuna kifungu cha sheria kinachomkataza mtu kuuza mwili wake.
Na hiyo umeambiwa, lakini inabidi tufuatilie sasa tufahamu ni kweli kisheria hiyo, kwa sababu kuna mambo mengi, hizo shughuli zinaathiri watoto wetu mtaani na wananchi wanalalamika. Sijui kama unalifahamu hilo mheshimiwa.
Nimekuambia kwamba sehemu kubwa ninayoiongoza mimi imejaa magesti na mabaa, makazi ya watu ni machache.
Kwa hiyo sasa unataka kusema kwamba hilo eneo lilitengwa kabisa au unamaanisha nini?
Yaani eneo langu mimi limekaa kibiashara zaidi, sio kama makazi ya watu sana.
Kwa hiyo wewe unasimamia biashara, ni mwenyekiti ambaye unasimamia biashara na unakubaliana na hilo jambo ambalo linaendelea, si ndio hivyo?
Mimi binafsi yangu sikubaliani nalo kiuongozi na kidini yangu pia, dini yangu haikubaliani na hiyo, na sidhani kama ni dini yangu.
Kwa hiyo sasa ni jitihada gani ambazo umezichukua ukiachana na hiyo kwamba mwanasheria amekwambia sijui hamna kifungu ambacho kinasema hivyo?
Maanake mimi Muislamu, ndio
Jitihada zipi ambazo umezifanya kuhakikisha kwamba hiyo hali inaondoka katika eneo la Kaloleni, maana watu wanalalamika?
nimejaribu kadri ya uwezo wangu, imeshindikana. Maanake ukiambiwa kwamba hakuna kifungu cha sheria kinachoweza kumbana mtu anayeuza mwili wake. Sasa mimi mwenyewe taaluma yangu sio sheria, mimi ni mwanasiasa. Ningekuwa ninajua vifungu vya sheria kwa taaluma ya sheria, ningekujibu kisheria.
Lakini kuna vyombo vya usalama mheshimiwa, umejaribu kuwasiliana na kamanda Masejo labda kuandaa operation kadhaa ambazo zitaondoa sasa hivyo vitendo ambavyo vimeripotiwa pia kuharibu nani watoto ambao wapo katika jamii au maeneo hayo, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanapita pia wanalalamika, yani changamoto, wanasumbuliwa yani, vijana.
Ni hivi, yaani hiyo unalolizungumza wewe nimeshalifanya sana. Maanake mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa nafasi yangu ya uwenyekiti wa mtaa, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa eneo langu. Nina polisi jamii wangu, ukiacha polisi wa kawaida, ninawakamata hawa wadada na wapeleka Central Police Station, sio polisi posti,
Kwa hiyo mwenyekiti,
kwenye vyombo husika unavyovizungumzia wewe. Wanachukuliwa na polisi, wanapelekwa mahakamani. Ndio vyombo unavyovizungumza wewe vya kisheria.
kwa hiyo mpaka sasa hivi wamepelekwa mahakamani wangapi, na kwa nini mpaka sasa hivi bado hizo taarifa bado zipo, inaonyesha kwamba bado inaendelea hiyo biashara?
Wakifikishwa mahakamani wanaachiwa, kwa sababu unakuwa umemkamata mtu kwa kosa la kujiuza, lakini hujamkamata mteja wake. Inatakiwa umkamate mnunuzi na muuzaji.
BT Busy Traffic.